Kufikia makubaliano ya amani yatakayositisha mara moja operesheni zote za kijeshi ikiwa ni pamoja na mapigano yanayoendelea nchini Lebanon, hatua inayoweza kuhitimisha vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 3 katika Mashariki ya Kati. Jambo limeisha mchungu.
Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ngumu sana unaweza kusema katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa sababu unakumbuka Trump aliahidi kwamba siku ya jana, kwa kwamba Jumapili wataenda kusaini mkataba wa kuweza kuhitimisha kabisa mizozano, mapigano kati ya Irani na Israel dhidi ya washirika wake wote wa kikanda.
Jumapili
Sasa jana Israel alifanya shambulio kubwa sana katika nchi la Lebanon.
Lebanon.
Ehe, na shambulio lile kutokana na Trump akatweet akasema kwamba Israel alikuwa anajilinda, lakini hamna, sio shambulio kubwa, hamna mtu ambaye amefariki ukitazama. Sasa shambulio lile ambalo kimsingi lilitokea lilikuwa linaenda kuvunja makubaliano ya mwanzo kati ya Marekani pamoja na Iran, kwa sababu Iran ilisema kwamba Hezbollah akishambuliwa itakuwa ni kuvunjika kwa makubaliano.
Makubaliano yameishia hapo.
Na mpaka jana saa 3 usiku baada ya Israel kuweza kuishambulia Hezbollah Lebanoni mchana, Iran walifunga mipaka, walifunga anga yao, kwa sababu na wao walikuwa wanajiandaa kuweza kufanyaje kuishambulia Israel na Mashariki ya Kati nzima. Kwa sasa ilikuwa ni siku ambayo Trump aliahidi dunia kwamba swala inaenda kuisha, alafu wakati huo huo Israel akaishambulia Hezbollah.
Swala linaisha.
Na nafikiri kwa mbele ya safari nao tujiulize kwamba kwa nini kila wanapoingia makubaliano kati ya Marekani na Iran, Israel anakuja kuharibu makubaliano. Kwa sababu jana ilikuwa ni mkakati wa Israel kuharibu makubaliano ambayo Trump alikuwa anasema kwamba tunaenda kumaliza vita kabisa ya Mashariki ya Kati.
Kuvunja makubaliano.
Sasa Pakistani jana kama ulivyosema wametoa kauli kwamba mzozo sasa umefikia deal. Kuna masuala msingi ambayo wamekubaliana. Moja ni kuweza kuondoa blockade, yani kuweza kuondoa vizingiti vya kijeshi katika mlango bahari wa Hormuz. Unafahamu kabisa kwamba Iran aliufunga mlango bahari wa Hormuz katika sehemu ya kutokea, Marekani katika sehemu ya kuingilia. Kwa hiyo blockade, naposema wameufunga hawajaweka chuma, ila waliweka vizingiti, vizuizi. Kwa sababu pale ilikuwa wanaposema Iran wanafunga mlango bahari wa Hormuz, maana ni kwamba meli yote ikipita wanaishambulia.
Wanaishambulia, ndio.
Wanaishambulia kutoka wapi? Kutoka kwa milimani ambao wapo. Na kule Marekani akaweka blockade zake. Kwa sasa wameondoa. Ili mwisho wa siku sasa meli za kimataifa za mafuta ziweze kupita. Lakini la pili ambacho wamekubaliana ni, kumbuka Iran alikuwa anatoza ushuru kwa mlango bahari wa Hormuz. Kwa sababu meli sasa zitakuwa zinapita free, kwa sababu kwa Iran wanasema kwamba pale ni eneo la kimataifa. Yaani kwamba of course ni eneo ambalo la Iran, lakini limekuwa likiwa na maslahi makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo meli zitakuwa zinapita bure. Lakini la tatu sasa ni kusimamisha mapigano kwa siku 60 Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Siku ngapi? Siku 60.
Maeneo yote.
Maeneo yote.
Ikiwemo Lebanon.
Ikiwemo Lebanon.
Ambayo Israeli yenyewe kwenye hili deal ya kuwepo. Kama haiwezekani tena unajua.
Nakwambia sasa. Hapo umesema vizuri. Yaani kama ile deal ambayo umekubaliana Hakuwepo.
Israeli ya kuwepo. Ila makubaliano yanamhusu pia. Maana yeye alikuwa aache kupigana.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo Trump anasema kwamba sasa haya makubaliano kwamba yatahusisha ukanda wote wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Israeli hataishambulia Hezbollah.
Hatakiwi kuishambulia.
Hatakiwi kuishambulia. Ndio makubaliano jinsi yalivyo. Lakini sasa tarehe 19, kwa sababu haya yalikuwa ni makubaliano ambayo wamekubaliana katika pande mbili. Tarehe 19 sasa watakutana Switzerland. Sawa? Kwenda kusaini nini? Mkataba. Kwa jamani, haya ambayo tumekubaliana kwa lazima iweze kuwa legal binding. Kama mkataba nini wa kisheria. Sasa hoja ambayo imebaki ambayo hawajakubaliana ni kuhusu swala zima la nyuklia. Yaani nyuklia halikuwa katika sehemu ya mazungumzo ya jana. Walizungumza kuhusu mlango bahari wa Hormuz, kuhusu kutoa blockade, kuhusu usalama wa kikanda, washirika wa Iran, Hezbollah, si Palestina, Houthi huko Fani, wote walizungumza. Lakini hoja msingi ya nyuklia ni hoja ambayo Irani walisema kwamba yenyewe haipo katika mpango wa nini wa mazungumzo. Hii inaonyesha kwamba swala la nyuklia kwa Iran ni swala mstari mwekundu kwenye haya mazungumzo.
Haliguswi.
Haliguswi.
Yani sio sehemu ya mpango.
Kiligusa unawakasirisha.
Yaani ukiligusa mazungumzo afanyaje?
Yanaishia hapo.
Yanaishia hapo hapo. Nakumbuka Iran wanajiandaa kwa ajili ya kufanya mazishi. Mwezi wa mazishi, si maziko, mwezi ujao.
Mwezi ujao Julai.
Kumzika kiongozi wao ambaye hajazikwa kwa takriban miezi mitatu.
Itakuwa inafanyika siku 4 kuanzia tarehe 4 mpaka 9.
Watakuwa wanamzika na inatajwa kwamba kuna wimbi kubwa la watu duniani kutoka maeneo mbalimbali, Bangladesh, huko Pakistani, wapi, wanaelekea kule Iran kwa ajili ya kushuhudia mazishi, na inatajwa kwamba itakuwa mazishi makubwa sana. Vile vile inawezekana kwamba Irani anaingia kwenye hii ceasefire kama kujaribu kupata kuwapa watu aueni waende kule maziko, washiriki kwa ajili ya kufanyaje, kuweza kumpa heshima kiongozi wao.
Ili washiriki.
Sasa kwa haya mazungumzo Mtei ya kusema kwamba Hezbollah asishambuliwe kwa Israel, vile vile unaona kabisa kwamba bado hakuna negotiation faith, yani hakuna imani, kwa sababu jana IDF wanasema kwamba tumeishambulia Lebanon Hezbollah, kwa sababu wao Israel wanasema kwamba wao hawapo vitani na Lebanon, wapo vitani na Hezbollah.
Na Lebanon na Hezbollah.
Wanasema tumeishambulia Hezbollah kwa sababu ya usalama wetu sisi.
Wanasema magaidi.
Ndio hoja ambayo wanaijenga. Na hata kuna tweet ya Trump kwenye mtandao wake Truth Social anasema kwamba Israeli ana haki ya kujilinda.
Kujilinda.
Lakini hiyo haki ya kujilinda, kumbuka, inaenda kinyume na masema ya makubaliano. Kwa sasa hoja hapa msingi ni kwamba je, sasa Israel na Hezbollah wakiendelea kushambuliana kabla kufikia tarehe 19, nafikiri itakuwa ni Ijumaa, kwamba je, makubaliano yanaweza yakafa? Kwa sababu jana kwa kweli Irani walifunga angalau, walikuwa washaandaa ballistic missile, na upande wa pili wa Israel watu walianza kuambiwa waingie kwenye maandaki.
Kwa muda wote kitatokea kitu.
Muda zitaanza kuja Shahid na kamikaze.
Mimi sio mchambuzi, lakini ukiniuliza nitakwambia hamna lolote, hamna makubaliano yoyote. Mimi sio mchambuzi, lakini ukiniuliza nitakwambia sioni chochote kuhusu kukubaliana, kwa sababu naona kama ni jinsi ya kusubiriana tu.
Lakini wewe ni chochote. Kabisa.
Yaani tutengeneze mazingira tusogeze muda, lakini sioni makubaliano kwamba sasa hivi sisi tunaenda tunafanya hii ndo amani ya kudumu, sio sababu
Au kwamba hii ndio amani ya kudumu. Kabisa. Kwa sababu kama mpango wa nuclear sio sema mazungumzo, maana vile vile huu ni mstari mwekundu kwa upande wa Israel. Kumbuka Israeli anasema kwamba Irani hataki kuwa na nuclear, na Netanyahu anasema kwamba katika utawala wake hawezi kuruhusu Irani kuwa na nini? Na nuclear. Na jana nuclear sio sehemu ya nini ya mpango. Na Irani wanasema kwamba nuclear wao ni haki yao ya msingi ya kikatiba. Kwa ukitazama sasa kuna ile hoja Irani kwamba sasa tukae tutengeneze protokali, tuje kusaini mkataba na jumuiya ya kimataifa iridhie. Nafikiri sasa kuelekea Ijumaa inaweza ikatoa msingi mkubwa sana kwenye haya mazungumzo.
Msingi mkubwa. Asante bana. Huyu anasema anaitwa Sultan Mwaipopo, anasema Israeli jambo lake halijakamilika kule Lebanon, makubaliano hayo yanamuhusu Trump na Irani tu. Anaitwa Sultan Mwaipopo. Haya bana, endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Sisi tutarudi hapa kwa ajili ya wino mzito.
Isikilize live.